Upande wa mabinti wako pembeni pembeni, wanashiriki ligi ya NSL hapa nyumbani daraja la pili. Mabinti ambao kiukweli wanafahamika kama Police Gene Queens wanafanya kweli, wanapania msimu unaokuja washinde taji la ligi ya NSL, ndio wawahi tiketi ya moja kwa moja ya kuiwakilisha eneo hili katika ligi ambayo kiukweli ni ya wanawake hapa nyumbani. Na haraka upesi, nataka nianze kwa kusema na mkubwa wao hapa, alafu ndo niingie kwa wachezaji. Mwanzo, unaitwa nani?
I'm Sub-County Police Commander Tarubu within Uasin Gishu County.
Edward Masibo.
Edward Masibo, Senior Superintendent of Police.
Na hizi timu huo unazipanga pangaje angalau zinakuwa ziko vizuri uwanjani?
Eldoret Police Football Club kuna ya wanawake na wanaume. Ni timu mbili na ambayo zinafanya kazi mzuri, na tunatumia hiyo fursa kuengage with the public in fighting crime. We fight crime through sports, one way of fighting crime, and that's why we have low crime wise here is a low manageable level.
Na hawa mabinti naona watatangulia kuingia ligi kuu mbele ya wanaume.
Wanafanya hawa ndio naona hao wana misuli misuli yao wanafanya wanajitahidi sana, hata wanaume pia they are coming up very, very fast.
Na huwa unawapatia nafasi kama wengi wao ni maafisa wa polisi, bado waende wafanye majukumu ya kipolisi na bado wafanye majukumu ya uwanjani.
Huwa tunawapatia na wakati ya sports wanakuja sports, wana engage kwa mambo ya sports, na wakati ya kazi ni kazi, ni kazi tu.
Na mbona mliamua policing through sports? Kwa nini sports?
Na ndio mzuri ni hali ya kuweza kuwa na wananchi. We engage with the wananchi. We don't want wananchi to fear us. They come to us, we play together. They become free through that engagement, so that we are there for them. We are there for them, and we are here to support them. And we are happy. So far, we have engaged very well, very, very well.
Na swala la udhamini, sponsorship, mnafanyaje?
Through the well wishers, because we have good rapport. We have good rapport with the wananchi here. That's why they come in the form of sports and sports kits, track suits that you are seeing here, and even in football. Even the coach here is coaching for us freely. So that's the good rapport we have with them.
Kauli yako ya mwisho alafu niingie kwa makochi.
Ours is to tell wananchi that we have Eldoret Police Football Club. We want to engage with wananchi. Let the wananchi come so that we play with them, with our officers. And with that, wananchi should be free to us and continue giving us information for any actionable information, please.
Asante.
Asante, asante.
Nataka niseme na kocha kabla niingie kwa kocha, karibia kidogo mkubwa wangu. Jina lako naitwa nani? Nakushikia microphone.
Thank you. Kwa majina naitwa Crispin Nyaga Ifara ambaye ni ofisa mkuu wa kituo cha polisi cha Eldoret ambaye ndio patron wa hii timu zote mbili, na kuwa tuna coordinate vizuri, sababu kile kitu kilitufanya tufungue hizi timu mbili ni kuunganisha wananchi na polisi, ili polisi wasiogope, raia wasiogope polisi, kwa kuwa wanajua kama mtu akivaa uniform ni kama kitu kibaya, wanaona kama polisi ni wale wambaya, lakini tunataka kuhamasisha ama kuambia raia kwamba sisi ni polisi wale wapya ambao wamebadilika nia zao, si zile za zamani. Kwa hivyo saa hii tukiungana na tukiingiana na raia, tunafanya tukicheza mpira pamoja, watu wanaona kweli polisi, hakuna tofauti polisi na raia, tumeingiana kwa sababu ya kukuza ile kitu inaitangwa community policing. Thank you very much.
Asante. Niseme na kocha mkuu wa timu ya mabinti. Kocha wangu unaitwa nani?
Naitwa Kevin Mafuta Kigan.
Kevo, hawa mabinti unawaonaje msimu huu, matayarisho yao yakoje kwenda katika msimu unaokuja?
Matayarisho yako sawa, tumejikaza. We are improving every season at a time. Yes.
Malengo ni yapi katika msimu unaokuja?
Malengo yangu ni kwamba tujaribu as much as we can to perform tuende KWPL. Yes.
Na unaonaje kiwango chao cha talanta?
Talanta iko mzuri, talanta iko mzuri everywhere. Like kwa sasa Kenya wasichana wamekuwa na nia sana ya kucheza mpira. So matarajio yangu ni kwamba more ladies should come into playing football na tutasonga mbele vizuri.
Harambee Starlets wana mechi nzito dhidi ya Cameroon kesho, unaionaje?
Hayo mechi ni ngumu, Harambee Starlets wajikaze tu kwa sababu wako nyumbani. So lazima watie bidii, ile bidii ile loss walikuwa nayo away this time round, wajue kwamba mashabiki, na naomba washabiki wajae pale Kasarani washangilie wasichana wetu kwa sababu malkia wetu lazima washinde game ya kesho.
Kila la heri kocha wangu.
Asante sana.
Kabisa, niseme na mwingine mmoja hapa angalau kwa faida ya hali ya anga, manake mvua imeshaanza kunyesha. Unaitwa nani?
Majina naitwa Anderson Sango, team manager Eldoret Police.
TM, hii timu yako naionaje? Siku moja itawahi kupanda ikaingia katika ligi kuu ya Kenya?
Yeah, tuko na mpangilio ya kupanda kwenda warembo wapande Premier League very soon. I love the boys pia were really trying hard pia na wakapande tukafikia wale wenzetu wanacheza Kenya Police, tucheza wote Premier League at the same time.
Na hawa wachezaji unawatoa wapi TM?
Wachezaji wangu na watu wa, niko na maaskari Maafande na niko na vijana pia kwa ajili ya community policing, si huwa tunawatoa mitaani, wanakuja wanatusaidia mambo ya sports na wanatusaidia pia na intelligence ya mtaani kuhakikisha vijana wanatoka kwa mihadarati na environment mzima ya Uasin Gishu iko salama kupitia kwa vijana na michezo kama polisi.
Na swala la udhamini huwa linawasumbua?
Swala la udhamini kidogo ni donda sugu kila mahali, ambapo tunataka wadhamini zaidi wakuje watusaidie pia, kwa sababu tuko na wale wachezaji wenye ambao sio maskari na kuna usaidizi kadhaa huwa wanahitaji, na tunashukuru sana wakubwa wa polisi, tukianzia na Inspector General, tunawashukuru sana, but tunataka wakuje zaidi watusaidie kwamba hii timu yetu ikaweze kupanda pia ikaweze kuwakilisha eneo lile la Uasin Gishu kwa mpira wa kimataifa.
Na hapa kumezoeleka ni riadha sana, kandanda haiko sana.
Kandanda iko, mimi nimekuwa na timu ambayo ilikuwa inaitwa Eldoret Youth. So nimeelewa sana mambo ya kandanda hapo Uasin Gishu. Eldoret Youth ilikosa mdhamini, so vile tumeanza police, tunataka wadhamini wakuja on board. Na watu wanapenda mpira hapa. Ukumbuka hapo awali tulikuwa na KCC, tulikuwa na Rivatex, zote zilikuwa zinafanya vizuri. So tunataka turudi kwa hiyo wakati wa kwamba unaona Kipchoge Stadium inaisha, 64 Stadium inaisha. So nataka tukuwe na timu itatuwakilisha katika kiwango ya juu ya mpira katika taifa la Kenya.
Mwanzo angalia huko na mabinti wazuri wana nia kubwa kuingia katika ligi kuu. Kesho mabinti wenzao sasa Harambee Starlets wana mechi. Unaionaje dhidi ya Cameroon?
Harambee Starlets walicheza vizuri sana kule Cameroon. Goli 1-0, kurecover hapa nyumbani itakuwa rahisi. So ni kocha tu atafute makosa tulifanya wapi tukapata tukafungwa bao la mapema. So kesho hiyo game ya kesho itabidi kocha akae chini vizuri na technical bench angalie ni nani anaweza anza kwa hii game. Hii mechi ya kesho Cameroon ni wazuri, ndio wana uzoefu, but sasa pia sisi tuko na advantage, tuko nyumbani na return leg ambapo tukiwapiga bao moja first half, second half tuwamalizie, alafu tu qualify tuende next level.
Kila la heri.
Asante sana.
Kabisa. Nataka sasa niseme na mchezaji mmoja upande wa mabinti wa Police Gene Queens wanafanya mambo makubwa kabisa. Mwanzo, jina lako naitwa nani?
Kwa majina anaitwa Faustin Mideva. Captain wa Gene Queens. Yeah, I play for Eldoret Police Gene Queens.
Matayarisho yakoje kwenda katika msimu mpya?
Matayarisho iko mbaya. Pre-season imekuwa poa. Kocha anatu prepare, tumepiga zoezi. So far tumecheza friendlies kadhaa. We have won. At least tumejua weakness and strength yetu pia. So at least tukingoja ligi resume, tuna prepare most. We are trying to rectify those mistakes we did in the friendlies. Yeah.
Na malengo ni yapi msimu unaokuja? Angalia, mko hatua moja kuingia katika ligi kuu.
Yeah, our aim is tufike Premier League. Since tuanze kucheza ligi, we started on a county league. Hatujairudia ligi. So vile tulianza tu na hiyo morali ya county league, tukakuwa number 1, tukaenda regionals, tukakuwa number 1, tukaenda Div 1, tukatoka Div 1 tukakuja National Women Super League. That's the same spirit we want to use tufike Premier League. So twende tucompete na Vihiga Queens pia watujue. Yeah, wajue pia si tunakam.
Kila la heri.
Asante.
Kabisa. Sasa niseme na captain ambaye ni captain kote kuwili, anakata upande wa wanaume Eldoret Police FC sambamba na Police Gene Queens. Jina lako naitwa nani?
Kwa majina naitwa Benarony Chinedu. Mimi ni afisa wa Eldoret tena.